Kwa ugonjwa huo hapa nchini Tanzania mnamo tarehe 16 Machi 2020 hadi tarehe 28 Novemba 2021, jumla ya waliothibitika kuwa na maambukizi ni 26,273 na vifo 731 vimetolewa taarifa. Kwa ujumla, baadhi ya nchi duniani zikiwemo za Afrika zimeanza kuripoti ongezeko la visa vipya vya Uviko 19 na hivyo kuleta tishio la kukumbwa na wimbi la nne. Baadhi ya nchi zimeripoti ugunduzi wa anuwai mpya ya kirusi anayetambulika kwa jina la Omicron B11529, Omicron B11529. Hali hii inaleta wasiwasi na kama nchi hatuna budi kuendelea kuchukua hatua sahihi za kujikinga. Kwa msingi huu, tunahitaji kuongeza kasi zaidi ya kuchukua tahadhari dhidi ya Uviko 19. Hatuna budi kuchukua tahadhari juu ya wimbi la nne la ugonjwa wa Uviko 19. Serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali inaimarisha mikakati ya kukabiliana na tishio hili, ikiwemo kuwakumbusha wananchi kuzingatia miongozo ya kukabiliana na Uviko 19 ambayo ni pamoja na uvaaji wa barakoa, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni au vipukusi, kuzingatia kufanya mazoezi, mlo kamili na kutumia tiba asili kama inavyoelimishwa na wataalamu wa Baraza la Tiba Asili. Vile vile, kuendelea kuishirikisha jamii katika juhudi za kukabiliana na ugonjwa huu nchini kwa kuendelea kutoa taarifa za ugonjwa huu kutoka maeneo mbalimbali duniani na ndani ya nchi, kutoa taarifa za viashiria vya mwenendo wa ugonjwa nchini na taarifa zingine zote ambazo zinaweza kuwa na msaada kwenye kupambana na ugonjwa huu. Kwa upande mwingine, kuimarisha uchunguzi katika viwanja vya ndege, bandari na mipaka ya nchi kavu na kufanya ufuatiliaji wa nchi zenye ongezeko la wagonjwa na kuchukua hatua stahiki. Ndugu wananchi, nawaelekeza waganga wakuu wa mikoa, wilaya na waganga wafawidhi wa hospitali zote nchini pamoja na timu zote za usimamizi wa afya ngazi ya mikoa na halmashauri kuendelea kufanya ufuatiliaji na kutuma taarifa za wagonjwa kwa miongozo na maelekezo waliopewa na wizara. Na kwa watoa huduma za afya wote nchini, nasisitiza yafuatayo: kuimarisha upokeaji wa taarifa kutoka kwenye jamii kupitia madawati ya kufuatilia tetesi, tunaita alert desks. Wahisiwa wote wa ugonjwa wa Uviko 19 watolewe sampuli, kuongeza wigo wa upimaji ili kujua mwenendo wa ugonjwa katika maeneo yetu. Hospitali zote za taifa, kanda, mikoa na wilaya na vituo vya kutolea huduma za afya ziimarishe mfumo wa kubaini wagonjwa mapema. Watoa huduma kwenye vituo vya kutolea huduma waendelee kuzingatia miongozo ya matibabu na miongozo ya kuzuia maambukizi. Ndugu wananchi, nipende kuwasihi kutokuwa na hofu, bali tuendelee kuwa watulivu na kutekeleza shughuli za maendeleo huku tukichukua tahadhari zote. Aidha, wizara inaendelea kupokea taarifa na viashiria vya magonjwa yote ya milipuko kutoka kwa wananchi zikiwemo za Uviko 19 kupitia namba ya simu 199 bila malipo yoyote. Wizara itaendelea kutoa taarifa kwa umma kuhusu mwenendo wa magonjwa ya milipuko nchini kila baada ya siku 10, hivyo mara tatu kwa mwezi.